Prophesy.
Prophesy.
Wewe unanijua?
Ah, sikujua.
Hii si ndo mara ya kwanza.
Eh.
Lakini ulipokuwa umeolewa, ulipokuwa na watoto wawili, ndoa yako ilivurugika.
Eh.
Eh? Na mtoto wako naye alipokuwa kwenye ndoa watoto wawili amevurugika.
Ndio.
Eh? Mtoto mmoja hayupo.
Eh.
Eh? Umebakiwa na mtoto mmoja.
Eh.
No. Hawa watoto wote babao mmoja.
Zoom it.
Tofauti.
Yes. Sasa, no.
Prophesy.
Listen. Kwa nini na doubt na nasema no? Sababu naona hao watoto baba yao sio mmoja. Aliyepotea baba yake mwingine na huyu uliye naye sasa baba yake mwingine.
Eh.
Eh? Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Mama, bibi wewe kuja. Wewe ni bibi wa hawa.
Mm. Mie mtoto wa kakaangu.
Huyu mtoto wa kakako.
Mimi ananiita shangazi, huyu mjukuu wangu.
Wewe unakuita shangazi.
Eh, eh,
Na huyu ni mjukuu wako. Na wewe kuna mtoto wako anakutesa.
mm, eh, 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 ameachika.
Eh? Ni binti. Aliolewa, ameachika. Eh?
Mm,
Oh, Papa.
Tena profesa.
Prophesy, Papa.
Baada ya kuachika amepata ugonjwa.
mm,
Anaumwa, amekuachia mjukuu.
eh, eh.
Unalea mjukuu peke yako. Can I prophesy?
Prophesy.
Huu ni mwaka wa uhamisho.
Oh, yes.
This is the year of exodus.
Yes.
Wote mnahamishwa kwenye maisha ya zamani.
Huyo
Jesus.
Eh?
baba alinitukana bila sababu.
Eh? Alikutana bila sababu.
Mm.
Kwa sababu naona maneno mengi.
Sina maneno mengi.
Nitakwambia kwa nini maneno mengi.
Haya, niambie.
Oh, yes.
Eh. Mimi tumeambiwa akachukuliwe hela ndani ya jamii, kila wakati naenda nachukua.
Usiende huko, mbona maelezo mengi? Umekuja kwa nabii, relax.
Haya,
Mbona utaanza kutabiri wewe wakati natabiri mimi? Tulia.
haya,
Eh? Wewe na mkwe wako hamkuwa kwenye maelewano mazuri. Eh?
mimi nampenda sana,
Nikwambie kwa nini hamkuwa kwenye maelewano mazuri?
niambie.
Alipokuja kutaka kuoa binti yako alilipa kidogo.
Eh, ndio.
Akumalizia kulipa. Eh?
Ah.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Oh. Wait.
Legalize it, man of God.
Nani Muislamu?
Eh?
Nani Muislamu?
Kwa hapa mimi
Nani Muislamu kwako?
Muislamu, Mkristo, lakini sijamwona aende kwenye kanisa wala nini, sijamwona aende kanisani.
Mkwe wako Mkristo? Eh?
Yeye anasema Petro jina lake, lakini sijamwona aende kanisani, jina lake Petro
Uh-huh. Mbona sorry, naona mwanao anaenda kwa Muislamu.
mwanangu. Mimi hajaniambia, sikatai.
Naona anaenda kwa Muislamu. Mlete tumuombee apone kwanza.
Haya,
Tukimuombea sisi hapa anapona.
sawa.
Alafu wewe naona operation. Mpe mic hiyo. Unanisikiliza?
Eh.
Eh?
Eh. Sijawekwa operation.
Hey, nisikilize mimi.
Eh.
Hujaenda operation, lakini naona unaenda kufanyia operation.
Kuhusu ya nini?
Thank you. It's a good question.
Oh, yeah.
Naenda kwenye operation. Operation inahusu nini?
Eh.
Si ni swali zuri? Si vema mtu ajue anaenda kwenye operation ya nini?
Eh. Eh. Eh.
Eh? Unajua unapataga maumivu ya mguu kwa sababu gani?
Sielewi.
Una maumivu ya mguu?
Eh.
Eh? Mguu
Eh.
Go deeper.
hapa. Eh?
Eh. Eh.
Kuna muda mpaka hapa juu unasikia unakosa nguvu.
Ndio. Ndio.
Eh?
Eh.
Unakosa nguvu.
Eh.
Unajua tatizo liko wapi?
Sielewi.
Okay. Kili kwako 2005 na 6 na 7 ulikuwa na mtoto mdogo.
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Ulianza kupata kichomi.
Eh.
Kuna kichomi kilikusumbua sana upande huu.
Ndio. Eh.
Baada ya kichomi kupotea umesikia mguu.
Eh.
Eh?
Eh. Ndio.
Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Thank you.
Go deeper. Prophesy, Papa.
Na sasa hivi kichomi hamna, ila mguu unauma.
Eh. Unauma hata muda wote, kichomi kinaanza kuuma.
Muda wote kichomi kinaanza kuuma.
Eh.
Tena umeenda kutibiwa.
Eh. Eh?
Kichomi kikianza na mguu unauma.
Sijaenda kutibiwa.
Haujaenda kutibiwa. Lo, sasa nikushauri.
Mm. Mm.
Usiende tena kwa ustadi.
Eh.
Unanisikiliza?
Ndio.
Usiende tena kwa ustadhi.
Ndio.
Ninakuona umeenda kwa ustadhi. Ustadhi akusaidie.
Ndio.
Eh? Usiende tena sasa.
Sawa. Sasa nitaponaje kwenye operesheni?
Eh? Anauliza sasa vizuri. Eh?
Ninaponaje kwenye operesheni?
Umeniambia mimi kama una kichomi?
Sijakwambia.
Basi aliyekuambia una kichomi, aliyekuambia unauma mguu anajua utatokaje kwenye operation.
Hallelujah.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mimi nakuombea leo.
Ndio.
Huo mguu utanyamaza kimya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninakuombea leo. Hicho kichomi kitanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kunyamazisha kila pepo. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge reko shata. Leo mama, my name is Jesus.
Oh, Jesus.
R G. The case breaking. We haiwezekani leo uondoke hapa hujapona.
Sawa kabisa.
Eh?
Sawa kabisa.
1 2 3 pa 4 koma 1. Una watoto wangapi?
Be?
Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Mwingine yuko wapi?
Wapo nyumbani.
Nyumbani. Ah. Namsikia. Nyie mko 6. Eh? Baba yenu mmoja.
Tofauti.
Ndio wewe unarithi maisha ya mama yako. Wewe unazaa watoto dongea dongea na mama yako na alizaa hivyo hivyo. Wewe hutaki kurithi maisha haya. Lazima uanze maisha mengine mapya.
Sawa.
Biblia ni unasikia?
Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Unanisikiliza? Watoto wangapi na wangapi wamegawanyika kwako?
Mimi babake huyu ndo alioniacha. Nimempata mwanaume, nimeishi naye, nimezaa watoto watatu. Mume wangu amefariki. Huu miaka 11.
Mwanaume aliyefariki ulitakiwa uwe na watoto naye wanne.
Watano. Wawili bahati mbaya.
Eh? Hivyo ninavyosomea ni sawa sawa.
Watoto watano, wawili wamefariki, bado watatu.
Nimehesabia 1 2 3 4 koma 1. Ni watoto watano nao waona.
Kwa mume wangu aliyokufa nimezika wawili, waliobakia watatu, jumla watano.
Jumla. Sasa nimesemaje?
Nimepata baba mwingine nje ya ndoa, nimezaa mtoto mmoja ndo sasa hivi.
Tena we ukome, ukome we kurithi haya maisha. Ukome.
Sawa.
Mwache mama yako ndo atendelee maisha haya. Wewe unatakiwa kuwa na maisha mapya.
Sawa.
Hutaki kurithi maisha ambayo wazazi wameshaishi. Umeolewa, maneno ya kuvuruga, mtoto akafa, ukaolewa tena. Huyu ni bibi yako, mama yako, shangazi yako. Yaani ni wamezaliwa
Dadake, baba moja mama moja na babangu.
na baba yako wewe. Kwa hiyo leo amewapenda, amewaleta hapa. Ili mje mpone. Okay. Sasa leo unapona.
Sawa.
Unanisikiliza? Leo unapona.
Sawa.
Au na watu wanataka kubadilisha dini? Eh? Unataka kubadilisha dini?
Mpaka isholee na mwenzangu.
Mwenzako dini gani?
Huyo Muislamu, yeye ni kwa Mkristo, sasa nimebadilisha kwa ajili yake.
Unataka kuwa Muislamu. Sasa kama wewe ni Muislamu umekuja kanisani kufanya nini? Shehe ameshindwa kusaidia. Ustadhi kashindwa. Eh? Leo hapa kuna nini hapa leo? Hebu sema kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Sema tena.
Kuna Yesu.
Biblia inasema kila goti na kila ulimi ya kwamba Yesu. Umekuja hapa kwa sababu kuna Yesu. Hujaenda msikitini kwa sababu Yesu hamna. I love it. Kwa sababu yake umekuwa Muislamu. Mama yako naye anabadilisha dini.
Yeye kubadilisha dini kuhusu mume wangu tuliozaa watoto watatu.
Achana na hayo mambo ya kubadilisha na watoto. Mimi najua wote mmebadilisha dini nyie.
I'm a prophet. Badilisha dini, badilisha dini. Dini. Sasa mbona mmekuja kwetu leo? Mmebadilisha tena.
Mtu lazima ukifika hapa lazima
Ukitoka?
Eh?
Ukitoka?
Unaangalia jinsi upeo au utaendaje.
Unaangalia upepo. Upepo unaendaje?
Unaendaje? Sababu kama huko hakujafaa, si ndio mwanzo umekuja hapa.
Ukifaa
basi tena ndio unakaa moja kwa moja.
Kwenye ile dini yako umeshawahi kuambiwa vitu nilivyokuambia mimi hadi idadi ya watoto uliowazaa? Kuna mtu yote ambaye ameshajua kwamba unakubadilisha dini?
Hamna.